Bwana, huyu ndo Yasini Simon. Yasini Simon anapika chapati. Wengi tushazoea kuwaona labda ni wamama wanapika chapati au tumeshazoea kuona ni wadada wanapika chapati, ila Yasini yeye ni mjuzi wa kupika chapati na ana wateja wake maalum kabisa, na chapati zake zina mbwembwe hizi, naona zina karoti, vitunguu. Kwa hiyo Yasini, hebu niambie kitu kimoja, jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Yasini Simon.
Simon, oh, okay. Yasini, kwenye safari yako hii ya mapishi, yani ujuzi wa mapishi ulijifunza wapi?
Mimi nimejifunzia mtaani tu. Yani kuna kama washikaji tu hivi, yani tunaunda tu group nini na nini la mapishi, umeona ndio nilipojifunzia.
Group la WhatsApp au group la nini?
Hapana, mimi tunaweza labda mimi na wewe tunaona labda kwa jinsi soko sasa hivi lilivyo, watu wanapenda sana chakula fulani kwa wakati fulani. Kwa hiyo tukaangalia tukaona chapati zinakuwa zinalika sana kwa wakati wa jioni kwa sasa hivi.
Kwa hiyo wewe mida yako sasa hivi ni bwana, ni karibia jioni jioni, watu ndo wanatoka makazini na kuna wale watu ambao wao nyumbani ameshapika maharage yako kwenye friji, kwa hiyo akipita kwa Yasini anapitia chapati, akifika nyumbani anapasha.
Kabisa yani, kabisa hamna tatizo.
Na wateja wako huwa ni wakina nani hasa?
Wateja wangu ni watu wa rika zote, wa mama, wa baba, watoto, vijana. Ila sana sana ni vijana. Mabachela wale ndio wanapenda sana vitu hivi.
Unaweza ukatukumbusha chapati mara ya kwanza chapati yako kupika ilikuwaje?
Mara kwanza kupika kama kawaida, kitu mara kwanza kupika lazima kuna changamoto. Umeona unakosea hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hivi kidogo chapati yangu ya kwanza kuipika ilipika ilikuwa laini wakati ya moto. Ila ikipoa inakuwa ngumu kama jiwe.
Mimi mwenyewe hicho kimenikuta.
Ndio hivyo, lakini sasa hivi kadri unavyozidi kwenda, najua kazi kadri unavyozidi kufanya unazidi kupata experience. Sasa hivi namshukuru Mungu na experience. Ndio.
Na huwa unapata changamoto gani kwenye biashara hii?
Changamoto zipo za aina nyingi. Tena especially tunavyofanya sisi tunafanyia barabarani, changamoto ya magari, umeona kuna muda hata bodaboda zinaingia zinatugonga. Ndio hivyo, nisha siku napika chapati bodaboda ikaja ikagonga jiko langu likaanguka chini. Ndio changamoto kutokana na maisha yalivyokuwepo hivi na hivi.
Na vipi ndugu zako au marafiki zako wanalichukuliaje hili swala kwamba wewe ni mahiri kwenye kupika chapati?
Yani wakati unaanza watu wanachukulia kazi gani anafanya yule mtoto wa kiume anapika chapati anakanda sijui mara kati vitunguu, lakini kadri siku inazidi kwenda umeona ile watu ule upeo unatanuka, sema bwana kumbe kazi ni kazi tu, kwa sababu unakula mwenyewe unaishi vizuri, umeona labda umepanga unalipa kodi yako vizuri, umeona hata jamii na bwana Yasini bwana yuko sehemu fulani anapika chapati hivyo yani.
Okay. Kwa muda mfano kwa siku moja unaweza ukaingiza mpaka shilingi ngapi?
Kwa siku moja labda kwa mauzo ya chapati inaweza kuingiza labda shilingi 60,000 70,000.
Na chapati zako naona hapa unaweka vitunguu, karoti. Hizi ni kama flavor ama ni nini?
Hizi ni kama flavor kuongeza mbwembwe, kuweka nakshi kwenye chapati, mvuto, kwa sababu kitu unapotengeneza lazima kina mvuto. Yaani mimi nikushawishi uje kununua chapati kwangu. Muonekano tunaweka mpaka samli pale ili kuvuta. Kuvuta yani chapati ukiangalia isiwe nyeupe sana kama shati la shule au kama ipo nilovaa, hapana. Iwe na unjano unjano fulani hata mtu ukiwa mbali inamvuta.
Hebu tupe sifa tano, yani sifa tano za mtu ambaye anataka kuanza kujifunza awe makini navyo.
Awe makini navyo. Kwanza usafi. Hilo cha kwanza. Umeona? Alafu cha pili yani ni kuipenda tu kazi. Umeona? Kwa sababu wakati mimi naanza na hii kazi nilikuwa na kijana nilikuwa nafanya naye, umeona, tulikuwa lengo wote tuweze kufanikiwa. Unajua ya maisha si vijana tunatafuta, umeona, lakini hakuwa yani ile kama na yani kama
Akuwa committed.
Kwa hiyo akaacha, akaja mwingine akaacha, akaacha. Kwa hiyo yani ile kuipenda tu kazi yako. Kwa sababu kazi unavyoipenda ndo unafanya kazi kwa moyo.
Kwa mtu ambaye anataka kupika chapati labda kwa mara ya kwanza, anataka kujifunza chapati za Kiswahili, za Waswahili, anatakiwa awe na nini?
Kwanza lazima uanze na unga. Umeona, ukishakuwa na unga unakuwa na karoti zako. Umeona? Hapo ndo kupika chapati hapo. Karoti, tunaweka sukari, tunaweka chumvi, tunaweka na samli.
Hii ni samli ni kwa ajili ya mbwembwe mbwembwe au anaweza akatumia na mafuta mengine?
Unaweza kutumia mafuta mengine ila samli inazidisha chapati kwanza kuwa na ulaini, inafanyisha chapati kubadilika hata rangi kama unavyoona rangi ile ndio chapati ukija kuikaa baadaye inakuwa na rangi kama ile pale. Inasaidia kidogo kuleta ile mbwembwe ya chapati na utamu vile vile.
Na vyombo, awe na vyombo gani?
Vyombo mnaweza kuwa na beseni la kukandia, Umeona, unaweza ukawa na kibeseni hiki cha kuwekea unga wako kwa unasukumia chapati. Tunakuwa na hotpot kwa ajili ya kuhifadhia chapati ambazo zishapikwa. Ni hivyo tu. Labda kibeseni cha kuwekea samli yako, meza, jiko, ndio.
Haya bwana, ndo tunaanza safari yetu ya kupika chapati. Kwa hiyo wewe ambaye unatutazama sasa, haujui kupika chapati au ungependa kuona Bwana Yasini anavyopika chapati au ungependa kujifunza kupika chapati ili ukapike nyumbani kwako, ndo tunaanza sasa, na Yasini ametutajia vitu gani unatakiwa kuwa navyo. Kuna unga, kuna maji, kuna chumvi, kuna hotpot ya kuhifadhi chapati zako, alafu kuna vile vikorombwezo sasa, labda kitunguu, wengine wanawekaga iliki, wengine wanaweka paka karoti na wengine wanatumia mafuta ya samli. Kitu kingine labda ni jiko ambalo ni la muhimu sana. Kwa hiyo ndo tunaanza. Yasini, hebu tuanze mambo.
Kwanza unaanza umeshosha beseni lako limeshakuwa safi, unahakikisha halina mchanga ili hata mtu akija kula chapati yako baadaye isije kuwa na mchanga. Ushamaliza hapo, unachukua unga wako, chukua unga wako unaumimina kwenye beseni lako ambalo ndio unataka kukandia.
Unga unatoa chapati ngapi?
Unga kwa makadirio unaweza ukatoa mpaka chapati 110, inategemea na mkataji.
Na wewe wateja wako wakija unachukua gachi kuanzia chapati ngapi?
Kuanzia 1, 2, umeona 7, 8.
Ah, okay. Sasa hivi tumeweka unga kwenye beseni. Kwa hiyo hebu twende tuanze. Tunaweka unga wetu kwenye beseni alafu tunafanyaje?
Hapa ushaweka unga kwenye beseni, kwanza unapunguza unga pembeni kidogo kwa ajili ya kusukumia baadaye.
Unaona Yasini anachukua bakuli ile ambayo tulikuwa tumeweka pembeni alafu anapunguza unga kwa ajili ya kukandia baadaye, wa kusukuma.
Hapa ushamaliza kupunguza unga wako kwa ajili ya kusukumia. Hapa tu unafuata unasagia karoti kwenye unga wako.
Ah, okay.
Chukua karoti yako. Karoti unasagia kwa huku ili kupata zile particle ndogo ndogo. Ili isije ikaingia donge kwenye chapati, mtu akala akahisi kuna karoti. Yaani aone tu kwa umbali lakini asihisi.
Bwana we, haya ndo mambo ya nakshi nakshi kwenye chapati.
Achukua nyingine.
Kwa hiyo wewe unatumia karoti umezikata ni kama karoti mbili au tatu eh?
Kama 2 au 3 hivi, inategemea na unga, kwa sababu unakadiria na unga wako upoje. Lengo karoti isizidi sana wala isipungue sana. Ikizidi sana muda mwingine inakuwa kero, ikipungua sana mwingine na inakuwa shida. Yaani iwe kati na kati. Hapa umeshamaliza kusaga karoti yako.
Kwa hiyo hiyo inatosha kabisa.
Hii hapo inatosha kwa unga wangu jinsi ulivyo. Hii inatosha kabisa yani. Ila kama unga ukiwa mwingi unaweza kuweka mpaka karoti 2 mpaka karoti 3. Sasa hapa tu unafuata unaweka vitunguu. Vitunguu unavisaga kama unavyosaga karoti. Vitunguu vyenyewe unavisaga kwa huku. Unavisaga kwa huku.
Kwa nini unasaga vitunguu sehemu yenye inatoa kubwa?
Kwa sababu nikisaga hapa vinatoka vidogo vidogo sana. Nikisaga hapa kidogo vinatoka vya size yani. Kama hivi.
Aya, nishaanza kusikia njaa kwa sababu vitu ninavyoviona vinawekwa kwenye chapati. Naanza kuwa na hamu ya kula kabla hata hazijaiva.
Hapa umeshamaliza kuweka vitunguu vyako na karoti. Sasa hapo unaofuata unaweka sukari. Lakini sukari unakadiria kutokana na unga wako. Usiweke sukari nyingi sana, chapati itakuwa tamu sana. Yaani unakadiria sukari kutokana na unga wako. Kama mimi hapa sukari yangu ni nusu. Kutokana na unga wangu naweka sukari nusu. Hapo ushamaliza kuweka sukari, hatua inayofuata sasa unaweka chumvi. Chumvi utakiwi uweke nyingi sana ikamzidi sukari. Chapati zitakuwa kama na uchachu uchachu hivi.
Unaweka kidogo ili kuipoteza testa ya sukari, sababu sukari nayo ikizidi sana inakuwa unaweka chumvi kidogo. Hapo chumvi yangu mimi inanitosha. Baada ya kumaliza kuweka chumvi, hatua inayofuata sasa unaweka mafuta yako ya samli.
Bila kuyapasha ama?
Unaweza ukayapasha au unaweza ukaweka hivi hivi. Haya mafuta naye unaweka kutokana na unga wako, unakadiria tu unga wangu jinsi ulivyo, unaweka mafuta yako.
Kwa hiyo hapo ni kukadiria, yakiwa yamepashwa yanaweza akawa kiasi gani?
Yakiwa yamepashwa yani hayo niliyoweka yanaweza kafika hata labda kwa kadiri za dukani sijajua, ila yanaweza kawa mingi kidogo. Sasa hapa unachanganya unga wako. Unachanganya mchanganyiko ule wa vitunguu, mchanganyiko wa karoti, mchanganyiko wa sukari, chumvi na mafuta mpaka yani ichanganyike kabisa, ni vipotee yani.
Unga uko tayari, umeshakandwa. Yasini, hebu tupeleke kidogo. Umefanya nini pale?
Sasa baada ya kuchanganya mchanganyiko wa sukari, chumvi, karoti, vitunguu na samli, naweka maji. Naweka maji, nakanda unga wangu. Nakanda unga ukishakaribia kukandika, yani ukishakaribia kumaliza, unaweka mafuta kwa ajili ya kuzidi kulainisha unga. Umeona? Ukazidi na usishikane kwenye beseni. Unaweka mafuta, naweka mafuta, unakanda unga wako, unakanda, ushamaliza hapo mafuta yale yashajichanganya kwenye unga. Tayari nakuwa nishamaliza.
Okay. Yaani napata tabu sana kwa sababu mimi ningepewa hili zoezi ningeteseka sana. Vipi ukipata wanafunzi unawafundisha?
Nipata wanafunzi nawafundisha, wapo kama mpaka sasa hivi nishafundisha kama wanafunzi wawili hivi. Na sasa hivi kila mtu ana ofisi yake.
Hii meza unaitumia kufanya nini?
Hii meza naitumia kusukumia chapati, naitumia kuhifadhia madonge yangu ambayo nimeshayakata.
Na hii ni bati au ni chuma?
Hii hapa ni aluminium.
Aluminium, okay. Unafanyaje aluminium haingii kutu?
Haingii kutu, ila aluminium nazo zipo za tofauti, kama hii hapa, hii ya juu na ya chini tofauti. Hii ya chini inashika kutu, ya juu haishiki kutu. Nishamaliza kufuta meza yangu, hapo namwagia mafuta kwa juu ili hata nikiumwaga unga wangu usijishike, yani wewe unateleza.
Ah, okay, sawa.
Baada ya kumaliza kupaka mafuta kwenye meza yangu, sasa nachukua unga wangu na umwaga kwa juu ili niweze kukata madonge.
Okay.
Sasa hapa nimesha umwaga unga wangu kwenye meza, cha kufanya ni kuusambaza unga, umeona, ili kuweka urahisi wa kuzungusha matonge yangu.
Utandaza unga wangu katika meza yangu. Sasa kinachofuata napaka mafuta yangu ya samli. Napaka mafuta yangu ya samli ili kuzidi kuilainisha chapati yangu. Yaani ili izidi kuwa laini, izidi kuwa ile ina mvuto. Baada ya kumaliza kupaka mafuta yangu kwenye unga wangu, sasa naukata ili kuweza kukata madonge. Naukata kama ifuatavyo.
Tumeweka frampeni.
Ndio.
Tunasubiria ifanyaje?
Hapa tunasubiria frampeni lipate moto kidogo. Likishapata moto tunazungusha chapati yetu ili tuweze kukamilisha ile chapati yenyewe. Maki hapa sasa nimeshamaliza kusukuma chapati zangu, sasa naenda kuziweka jikoni. Ila kabla kuweka jikoni kwanza naweka mafuta yangu, umeona, kwenye frampeni ili hata nikika chapati isigandie, ili kupata utelezi kwenye frampeni.
Okay. Sawa. Ya moto. Bwana, kwa kuwa moto ni mkali, anasema yeye au na wapishi wenzake wanasema kudailuti, kwamba anachukua majivu alafu anaweka kwenye moto, anapunguza makali ya moto ili chapati zisibabuke.
Naweka chapati zangu. Nimeweka chapati zangu nasubiri zipate mvuke kidogo kwa chini. Yani kama zinyauke hivi. Naweka mafuta yangu. Haya ndo mafuta ninayotumia kwa kukandia, haya natumia kwa kupikia. Nazungusha chapati zangu. Wakati nazungusha unaangalia chini, je, zimeiva?
Okay.
Baada ya kuzungusha hivi unaona kidogo zimeshaanza kuiva iva, unazigeuza na upande huu. Upande wa pili umeshaiva, nazigeuza sasa, nazivisha kwa ndani.
Okay. Huu ni ufundi kidogo, umepika nusu, sijui umegeuzaje. Ni maujanja ujanja tu.
Maujanja ujanja tu. Sasa hapo nazivisha kwa chini sasa.
Naivisha ya chini. Ya chini ikishaiva, ya chini nitaiweka juu, ya juu nitaiweka chini ili ya juu nayo iive. Hapa naona ya chini imeshaiva. Sasa naibadilisha. Hii ya juu naiweka chini, hii ya chini naiweka juu. Sasa hapa chapati zangu zimeshaiva, nazihifadhi kwenye hotpot langu la kuhifadhia chapati.
Twende. Kama unavyoona hali imeshabadilika sasa hivi ni mida ya jioni, watu wanatoka makazini na watu ndo wana, yani ndo mida ya Yasini, wateja wake ndo hii mida. Kwa hiyo ili tusimcheleweshe, sisi TBC Online tumeamua kuwalisha au kuwatoa ofa washikaji zake kadhaa, watuambie hizi chapati kweli kunani. Yasini, wakaribisha washikaji zako hapa kadhaa.
Naam.
Kwa hiyo nyewe huwa mnapenda kula chapati na nini? Kwa sababu hapa tunapiga kavu kavu, mnyewe mnapenda kula chapati na nini?
Mimi napenda kula chapati.
Sisi kwa upande wetu, sisi upande wa Tanga tunatumiaga hii na maharage, haswa maharage au mbaazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vitu kama hivi. Nina imani kwamba siku zijazo tutakutana na vitu hivi tulivyovitaja hapa. Tunashukuru sana bwana kwa upishi wako ulio bora.
Na baba hapo.
Asante. Mimi nashukuru sana. Kule nyumbani sisi hizi huwa tunakulaga na njegere au mbaazi. Lakini nahakikisha kwamba kila siku zinavyosogea najua atakuja kutuwekea hiyo mbaazi au njegere. Asante sana kwa upishi wako kijana.
Bana, kwetu sisi tumeshazoea kula na supu ya kongoro. Kongoro mzee. Tunakulaga hii kitu si mchezo. Yaani hapa ningepata na supu ya kongoro tena, chakula nakutana nayo kesho.
Haya, poa poa. Huyo ndo Yasini na hao ndo wadau wa hapa Tabata, wanazisifia chapati zake, na wengine wanasema hizi chapati ni heavyweight, yani ukishakula mpaka kesho, na wewe nakwambia yani usihame, ni mpaka kesho tutaongelea tena chakula kingine na pishi lingine. Mimi ni Judith and Eliza, hii ni TBC Online.